There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, my good people. Najua mimi nikiangalia how is the going, naona the going is not so bad and the going is not good. Nasema the going is not good while thinking about of DCI Fred. DCI Fred hayuko katika hali nzuri, huo ndio ukweli. Na sasa hivi pia nikiangalia ile hali yenye iko katika hii studio ni ya kutamausa, manake ninaona kila mtu amejaribu kuexpress feelings zake, hawa anafeel Elvis akiwa amejipata papaya kwa kuangukiwa na roho wa masoti to a point mpaka unaweza ukakaa hivi ukasema hata DCI Fred mahali yuko hatakuwa safe kweli? Manake kama hawa vijana wanaweza wakafanya kile kitu ambacho walifanya kwa Officer Charles, they can also do it to DCI Fred. Kama sasa hivi wakati DCI Fred yuko katika hali ambayo si ya kawaida, kuna uwezekano hata pia wakakuja wakaogwa wakaambiwa, sasa nyinyi kitu tunataka tuambie mahali DCI Fred yuko, halafu wakawa hivyo ni kama is the under the influence of drugs, but wawe wamepeana DCI Fred. Manake saa hii kile kitu ambacho hiko Bravo anang'ang'ana, Bravo ako katika spidi ya hali ya juu kabisa, akitafuta kama anaweza akampata DCI Fred. Manake pia Bravo anajua Senior Dave hawezi peke yake kama hana DCI Fred. That is why unapomwangalia Bravo hakuna furaha kwa kile chenye wameweza kukifanya, kwa sababu anajua fika Senior Dave hawezi mpaka DCI Fred. That is why even yesterday alipokuja kwa studio, yani alikuja tu, ni kisu tu ndio alibeba, na hakuwa armed, hakuwa na bunduki, kwa sababu he was very very much aware that Senior Dave hata akiwa hapo peke yake hakuna kitu atamfanya, na alikuwa anajua DCI Fred hayuko na hayuko katika ile hali ambaye anaweza akalinda Senior Dave. That is why akakuja vile alikuja tu. Manake tangu kitambo mimi namjua Bravo ni mwoga. Bravo ni mwoga. Labda hawe ako na bunduki ndiye akufanyie hivi etie, nitakushoot, nitakushoot ili uogope. So mimi pia ninashangaa. Nimeona watu wengi wakisema hata hawa vijana wanaweza wakampeana DCI Fred the same way wamepeana Charles. Na hiyo si mbali na ukweli. It is something which is just there. Na inaweza ikafanyika. Kama hii ya Charles ilifanyika, hata ya kumpeana DCI Fred ama hata kusema location ni mahali yuko, wanaweza. So Senior Dave, mahali imefika, uko na kibarua ya ku make sure that Elvis, hii mambo ya kusema sema ya kuonekana kama msaliti msaliti imetoka ndani yake. Manake katika spirit ambayo iko ndani yake will come to affect the whole team Senior Dave. And that is the reality, my people. Huo ni ukweli. Mimi nakubaliana na hawa watu wote.
Mpaka wengine wamekasirika, wamesema Elvis must go. Mimi ile kitu yenye naweza nikasema, hawa vijana Senior Dave anasema anawalipa. Hata juzi alikuwa anawauliza mimi niko na pesa yako ngapi? Niko na pesa yako. Which means they are paid. Wacha waende hata watafute nyumba huko nje. Hata wakishare walipe rent. They pay the rent. Watoke ndani ya studio. Studio iwe tu ni mahali pa kuja kufanya kazi, si mahali pa kuja na kujiset mpaka kulala ni hapo sasa, blanketi iko kabisa. Hoi. Hapana. Boys, don't do that. Na Elvis, especially wewe mwenye unakaa ni mtume, usije ukaletea hilo jina aibu. Ni uwe chonjo. Run from what has happened previously. Run from the mistake that you have done. And if you run from the mistake that you have committed, utakuwa in a safer position na utakuwa umejisave mwenyewe. Hizi lawama nyingi hazitakuja kwako. You will be okay. Utakaa mahali fulani wewe umetulia tu, uko sawa, kila mtu anakubali kazi yako. Manake remember, when Senior Dave is not around, thousands of Senior Dave fans wanakuangalia wewe. Wewe ndio unakuja hata live unaweka hapo and people are there watching you. Sasa niambie hawa watu, the same same people ambao ndio wanakusupport, ambao wako na wewe, wakianza kukuangalia waone, ah, no, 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 Elvis did bad. Elvis alifanya vibaya. Elvis ni msaliti. I don't know what here and there. Elvis, utapata siku mrefu. Better you look on yourself na ujiangalie vizuri and you will cultivate yourself. Ujue unafaa kufanya nini. My people, above all, we need to continue praying for DCI Fred and Officer Charles. I believe Charles yuko sawa, I told you, ako buheri wa afya, and I believe from there mambo mengi yanaenda kutendeka. There is a breakthrough that inaenda ku happen hivi karibuni, just soon. So my good people, ile kitu ambacho naweza nikawaambia ni tuwe watulivu, let's pray for each other. Hata kama Elvis amekosea, manake ni kweli alikosea, wote by the way walikosea. Mimi hata ninasemanga hapa, tusilaumu mtu yeyote yule, ni kurekebisha tu venye mtu anaweza akasema hivyo and then we live it like that. Mungu awasaidie, manake hata hawa akina Bravo, zile vitu ambazo wanatumia, they can even confuse you. Unaweza ukakaa hivi ukadhani wewe ndio uko sawa, ingekuwa wewe hauko hapo, ndio uko hapo kwa studio, unaangalia unaona, ah, hiki ni kitu kidogo, mimi singefanya hivi, singefanya hivi, achana hao na hawa wamekosea. Lakini wewe pia ukichukuliwa huko ujipate kwanza wewe ndiye more worse, ndio mambo yatafanyika vibaya kuliko huyo Elvis ambaye saa hii tunamrushia lawama kila mahali. My people, I want to encourage you, tuwe watulivu, tutulie, tuangalie tu. Mwaso we put more prayers because I believe when we pray mambo yote inakuja sawa. If you can remember, even Pastor Joshua told Senior Dave, pray. Na Charles akasema sasa hivi ile mission ambayo imebaki sio yake, sio ya bunduki, sio ya kisu, sio ya nguvu, ni ya kiroho. Manake mkumbuke from the beginning ya hii mission, mimi niliwaambia hapa kuna vita inapiganwa na vita kubwa iko on the side of kiroho na sio ya kinyama. And that is what mnaendelea kuona. Ndio hiyo hata mchungaji alikuwa anasema we must pray.
We must make sure that Mavigumu is done, ameisha, ndio sasa mambo yote yarudi sawa sawa. Let's pray for the best and I know good things are coming. But Elvis, make sure bwana usitulete down. Manake kama unaweza ukatumika njia kama hiyo, we are fearing a lot. God bless you. Let's meet on the next video.